Amecheza vizuri, viungo amecheza vizuri, tatizo ni finishing player. Finishing player Yanga hawana, watakataa watakubali. Ameleta mtu piston tatu, apande mlima kaishia njiani, sio kapotelea wapi, hajulikani. Kwa hiyo ndio tulize timu, wamwache kocha afanye kazi, watafute striker mzuri wa kuweza kumaliza pale mbele. Ndio tatizo linaloumiza. Lakini wakifuata pole za Lugazi watapotea hata kabla ya nini. Mtu anakuambia anashinda ligi mechi 10 kabla. Ligi inakaribia kuisha mbaki mechi 7, wako nafasi ya pili. Simba anaenda kwa sababu Jumanne tunaua mtu. Unaona sisi ni kushinda tu, kwa sababu sisi timu yetu sisi ni bora. Yaani wakatae wakubali sisi ni bora kuliko kawaida.
Wewe Simba unajivunia nini hasa kwenye hizi mbio za ubingwa? Kwa sababu una viporo ambavyo hujacheza, una uhakika kama umepata matokeo.
Mimi najivunia kwa sababu kwanza mimi timu yangu ni bora, hiyo kila mtu anajua, hata baadhi ya mashabiki wangu wenye timu wanaelewa. Kwa hiyo mimi timu yangu ni nzuri na hii timu nzuri sio imekuja leo. Nimeijenga timu miaka 5 nyuma. Leo nafanya vizuri. Kwa hiyo hata wao Yanga watulize timu, waache porojo za wasemaji kwamba Lugazi anaongea uongo. Tengeneza timu, mwachie kocha timu, tafuta striker mwenye akili timamu.
Tuzungumzie kuelekea tarehe 8, mna mechi na Yanga.
Yeah.
Unaizungumziaje? Unadhani Yanga watacheza kama hivi mechi ya Azam?
Mechi Yanga, lakini mechi ya Simba na Yanga unajua mara nyingi huwa ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ina mambo mengi sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Japokuwa Simba ni bora tutapata matokeo. Mechi ni ngumu lakini Simba tutapata matokeo, matokeo ya kutosha kabisa. Kwa mashabiki ya kinoma noma, mashabiki waje tu kwa sababu yani ushindi upo.
Wewe unajiamini hivi?
Kwa sababu sinaiona yenyewe ilivyo, yani Yanga mwaya mwaya pale Miquissone Chama, yani si kama unavyoiona Simba. Simba shehe mpaka watu wa nje wanafunga. Simba zimekamilika kabisa.
Jina lako na unapotokea?
Mimi naitwa Mapande the Boss Baba Naja, tunapatikana Mwanyamake, ndio ni mwanamuziki wa Twanga Pepeta Sugu, kisima cha burudani.